Assalamu alaikum, nikukaribisha kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma mkoani Mara. Biashara United wakakaribisha Simba, Simba wakiwa wanakuja kucheza kwenye ligi kuu kwa mara ya kwanza mkoani Mara. Kumbuka walishawahi kuwa na timu ambayo ilipanda ligi ikiitwa Maji Mara, lakini mwaka 2003 wakati ilipocheza na kushuka ilikuwa ni ligi ile ilikuwa na makundi, na katika kundi lake alikuwa na Simba wala halikuwa na Yanga. Kwa hiyo hawakuja huku Simba kucheza kwenye ligi kuu. Timu ilikuwa chini Abdallah Kibaden Mputa, na sasa ni Biashara United na wao pia wako chini ya Amri Saidi, kuonyesha kwamba timu zote zinazokuwa ligi kuu mkoa wa Mara huku zinakuwa ziko chini ya wachezaji wa zamani wa Simba. Kwa hiyo karibu pengine tuone hapa nini kitatokea, ikiwa ni mara ya kwanza huku Simba anakuja kutaradadi kuona nini ambacho kitatokea, wakiwa na matokeo mazuri. Ukipima idadi ya mechi walizoshinda kanda ya Ziwa na walopoteza ni ile moja. Kwa hiyo unaona ni dhahiri walipoteza mbili, walipoteza dhidi ya Mbao, wamepoteza dhidi ya Kagera, lakini wameshinda michezo kadha wa kadha, lakini vile vile dhidi ya KMC ambao walichagua uwanja wa CCM Kirumba kama uwanja wao wa nyumbani. Na hapa wamekuja tena kwa mara nyingine kuhakikisha tu kwamba wanaendelea kutafuta alama tatu muhimu kwenye mchezo huu wa hii leo.
Hakika na ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri kwa timu zote kwa sababu kila timu inahitaji kutafuta alama tatu, wakiwa katika nafasi ya 19 na alama zao 34. Wanahitaji kutafuta alama tatu waweze kufikisha alama 37, na pengine watakuwa wanaruka juu ama wanachumpa zaidi na kuwafikia Mbao pamoja na Alliance, watakuwa wanamvuka Ruvu Shooting, vijana wa Biashara. Mechi 31.34, wakishinda mechi 8, wakidraw mechi 10, wakipoteza mechi 13, wakifunga magoli 22 na kufungwa magoli 29. Lakini nikwambie tu kwamba tangu mzunguko wa pili umeanza, mechi 6 za nyumbani zote wameshinda na wamepoteza mechi moja tu katika uwanja wao wa nyumbani. Simba wao wakiwa nafasi ya pili, mechi 26, pointi zao 66, wakishinda michezo 21 na kudraw michezo mitatu na kupoteza michezo miwili dhidi ya Mbao na Kagera, na wamefunga magoli 55 mpaka sasa.
Na mkabumbu ndo limeanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, Biashara United wakicheza dhidi ya Simba. Biashara Mara hawa wakiwa na kila sababu ya kuhakikisha wanafanya vizuri, watoke kule madongo kuinama, kama sio kuporomoka, waweze kufanya vizuri. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki under 20 wa kudumu Pasco Kabombe, niko na mwenzangu hapa Juma Ayo kwa ajili ya kukujuza kile ambacho unao unakishuhudia, tukimalizia malizia michezo ya Simba kanda ya Ziwa ambayo ilikuwa imebakia bakia mingi, ilikuwa ni kiporo. Je, hapa watatafuna kiporo? Lakini wenyeji wenyewe wanasema kichuri hakina kiporo, maana huwa kichuri hailali. 13 Ndemla pamoja na Malibiche. Juuko Murshid aliwini mpira akataka kuremba, sasa akaupoteza na hatimaye unaelekezwa Simba akiwa amedondoshwa chini.
Shida kubwa ya Juuko, alikuwa na uwezo wa kuclear mpira muda mrefu,
Uwanja umejaa mpaka juu ya ukuta. Na jazo ndefu ndani kwenye lango la timu ya Simba, anakamata golikipa anamponyoka. Mwamuzi anasema hiyo ni foul, amechezewa goalkeeper.
aliruka kwa uzuri kabisa kwa sababu alikuwa kwenye eneo lake. Mshambuliaji yeye alikuwa anatazama zaidi goalkeeper na kutazama ule mpira, kwa hiyo ameruka kwenye mwili pasipo kuufikia ule mpira. Amefanya madhambi ambayo ni dhahiri shahiri kwenye lango la klabu ya Simba.
10 dakika hazipo, sio Biashara United wala Simba Sports. Na huyo ndio Hassan Hemed Mvula akitangaza moja kwa moja kutoka hapa Musoma kupitia UFM. Pembezoni kule Edwin anatanguliziwa. Ino tumbukiza ndani kwenye lango la timu ya Simba. Gonga kichwa kile, anaondosha Simba. Nicholas Jan aliamua kupiga tiktaka ile kuondosha mpira ulikuwa ukizagazaga kule kwao. George Makanga. Makanga kama anatafuta sehemu ya kupiga hivi haipati. Bocco. Kibao kimegeuka. Haruna kapita kulia. Imetangulizwa kule kwa Meddie Kagere. Haikujaa sawa sawa. Nurdin Balora sasa. Kwa cross moja maridadi.
Na ni mpira wa pili sasa leo Munishi Dida mpira unamtoka. Kuna mpira wa kwanza pia ambao ulimtoka, lazima awe makini kwenye eneo hilo kwa sababu rebound yoyote wakati wowote anaweza kujikuta.
Oh, ashafanya mara ya 10. Haruna Niyonzima anaijaza ndani kule. Alikaa uzuri.
Na imeingizwa tena nyingine ndani huku. Umeponyeka goalkeeper, wanaondosha Biashara. Bukaba alitaka kufanya jambo hapa. Amewahi Nicholas Gian. Anatumbukiza ndani kule, wote wameogopa kuwa offside.
Unapata wakati mgumu kusogea, lakini katika ukitazama kipa angepaswa, alikuwa na uwezo wa kudonoa ule mpira upite mbali zaidi kuliko dhamira yake ya kutaka kuudaka moja kwa moja, na mpira ulikuwa ni mrefu zaidi. Hapa ingeleta shida kama mshambuliaji wa Simba angekuwa karibu Kaba.
Demla cheza Mzamiru Yassin Saidi. Tanguliziwa Bocco, anaingia na kwenye Bocco, na kaka mama anaingia ndani ya nyavu. John Raphael Bocco anakitafuna kichuri. Walisema kichuri hakuna kiporo chake. John Raphael Bocco captain anakimimina kwenye kinywa chake na anakitafuna vizuri tu.
Ile counter attack John Bocco akitoka kwa kasi kwelikweli upande wa kushoto, alichofanya kutaka tena kudribble kwa guu lake lile la kushoto ambalo pia amekuwa alitumia mara kwa mara, lakini mpira ulikubali ukakaa kwa uzuri kabisa. John Bocco upande wa kushoto mwa goalkeeper, hakika goli nzuri kweli kweli kwa John Bocco. Hata yeye pengine hakuwa na uhakika zaidi, lakini ameona kipa akibabatika kule zaidi na nawapa Simba goli la kuongoza dakika ya 34, kuwasogeza zaidi. Na
Staili kama ameambiana hivi. Mo anafupisha tu. Lakini Mohamed ndani kule sasa atafanya nini? Kwasi. Kwasi anaiweka ndani kule. Goga Bocco! Hiyo ndio kichuri effect. Kwamba huwa kilali lazima kiliwe. Maana kikilala kitachacha na kinaliwa. Inaonekana Bocco ameshawapatia wafanyabiashara taji wa kutosha, sasa anachukua kodi. Anachofanya Bocco, anajigeuza afisa wa TRA kuchukua mapato kwa wafanyabiashara. Mpaka sasa kishapita mara mbili kukusanya ushuru ndani ya kipindi kimoja tu. Kama ni ile ya kiserikali wanasema ndani ya mwaka mmoja wa serikali yakapita mara mbili kukusanya ushuru mpaka sasa. John Raphael Bocco
mara kadhaa nimesema walikuwa wanashindwa kucheza ile mipira ya juu ya cross ambayo ilikuwa inapigwa upande wa kulia na kushoto. Mara hii Bocco sasa anasema hawaachi kabisa, anauparaza, anatumia urefu wake kuadhibu Biashara, wakati huo ambapo beki alionekana amechelewa kufika, ameshindwa kuruka. John Bocco anaruka peke yake, anauparaza na kutafuta engo ya pili chini kabisa, kama alivyofunga bao la kwanza kule kule, anafunga bao lake la pili katika mechi hii na anaendelea kukaa juu kule kule kweli mwa msimamo katika ufungaji wa magoli hivi sasa.
wa kwake geuka maridadi sana Mohamed Ibrahim Mo. Ukiwa unaitwa Mo lazima ufanye vitu vya maana. John Bocco piga baskeli maridadi leo. Bocco anajaza ndani kule. Kaa uzuri goalkeeper anakamata Nurdin Balora.
Bocco anafanya kazi nzuri sana, anafanya kazi nzuri, yupo pande zote, upande wa kulia, upande wa kushoto, katikati, anasimama
Kichuri. Haruna Niyonzima. Yani kama chakula kimewekwa kwenye friji mpira ulipopoa. Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima. Haruna baba. Haruna anatumbukiza ndani kule. Bocco anataka kuondoka na mpira. Haya, Bocco anaingiza ndani huku na yeye. Kagere ameshika control. Demla! Goal kick. Sako wa nyumba kwa nyumba.
kabisa. Ni msako na Biashara wamechanganyikiwa baada ya magoli haya mawili ya haraka haraka, pengine hawakutegemea. Na ukiangalia sambusa hizi za hatari kwelikweli, ukakatika hapa miguu lakini yote kwa yote ni kwamba Simba wako vizuri kwa kweli. Dakika hizi 44 za kipindi cha kwanza wanaonekana kumiliki kwa uzuri, wanaingia Biashara, plani imepotea kabisa ya kuwakaba Simba, wanarudi nyuma.
Biashara United Mara, timu ambazo zimekuwa maarufu zaidi kwa mkoa huu.
Wakati fulani kabla ya ligi kuu, kwenye ligi daraja la kwanza lile, ndio wakati wa ligi kuu kwenye ligi daraja la kwanza kabla ya kupanda wale, Maji Mara alikuwa kwenye kundi. Kabumbu linaendelea, mwamuzi ameacha liendelee.
Maji Mara kipindi kile kina Martin Mumba.
Nicholas Gyan. Naam. Dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa Musoma mkoani Mara. John Raphael Bocco akionekana leo yuko on fire, wakati Nurdin Balora tayari ameshakubali mipira impite miwili kwenda kwenye nyavu zake. Bila shaka sasa timu ya Biashara United inabidi walazimike kufanya jambo. Moja kati ya tachi chache aligusa moja tu kwa bega, kunguta shuti lile kama linagonga mwamba na kurudi hivi, lakini likaenda kwenye nyavu za pembeni na kuwa goli la kwanza kwa Simba leo hii kwenye mchezo wa leo, ikifungwa na John Raphael Bocco. Alijitangulizia mwenyewe kwa kichwa hapo akakunjuka kwa mguu wa kushoto. Mara chache sana kumwona Bocco akipiga kwa mguu wa kushoto, na cross ile ya Asante Kwasi ikatua kwenye kichwa cha John Bocco na kukwamisha wavuni, na hivyo Biashara wakibaki wanatambaa na ule msemo wa Waswahili ambao mara zote huwa wanasema kwenye matukio kama haya, nafasi ya mkia ipo mkiani, hauwezi kukuta mkia sehemu nyingine. Inabidi wapambane kweli kweli kukanusha msemo huo. Wakati hali ya hewa ikiwa imebadilika, mwenzangu ni Juma Ayo, mimi ni Pasco Kabombe. Mapumziko, Biashara United 0, Simba magoli 2. Uhali gani? Karibu, bado tuko Musoma, bado alijashuka lile ambalo tunaliona upande wa ziwani kule, kwamba pengine linaweza likadondoka muda wote, lakini bado inawezekana watu wameambia subiri kwanza, mambo yataendelea baadaye. Mimi ni Pasco Kabombe, ndugu yako Mtanzania mwenzako under 20 wa kudumu, ambaye niko hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea kwenye uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma mkoani Mara. Niko na mwenzangu Juma Ayo kwa ajili ya kuweza kukuchambulia na kukueleza kile ambacho unaona kishuhudia kwenye runinga yako. Tukiingia kipindi cha pili sasa, kuona kama Biashara watarudi na wenyewe. Malibiche anapoteza. Mohamed Ibrahim aliomba Kagere kwa pengine akona nzuri. Papato papato leo mawini John Bocco anaingia kwenye boksi. Bocco anaingiza ndani huko, anacheza uzuri golikipa. Bado nafasi anaondosha Derek Musa.
Makosa yale wanayarudia tena kwa mara nyingine. Alichokuwa anafanya John Bocco ni kutengeneza sasa nafasi kwa Meddie Kagere kufunga bao la pili, lakini kipa amecheza kwa uzuri kabisa kwenye nafasi yake ile, lakini bado backline ya timu ya Biashara inafanya makosa sana na wanakaba kwa uoga sana. Hakukuwepo na
Mashabiki wengine walipokaa kule, usikutane tu na bwana Snake in the Monkey Shadow huko juu kwa juu, itakuwa balaa. Bila shaka ni kwa Biashara ndio. Waziri Junior anakwenda kwenye bench. Na mwameingia Tarik Sefu Kiakala. Jaza ndani kule, bado Bukaba ndani ya box, Kapaiza
beki ni beki wakati fulani, lugha ya kimpira wanasema bwana beki, wewe kazi yako huwa ni kuhamisha. Kuwepo na haja ya Bukaba kuwa na papara kwenye eneo la mwisho, kwa sababu yeye alikuwa peke yake, hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anambugudhi pale ama aliyekuwa na mkaba. Alikuwa anatulia Bukaba na kutazama engo yoyote kati ya kulia ama kushoto.
Juko. Mohamed Ibrahim pembezoni kule kapita Nicholas Gyan. Gyan anaingia kwenye boxi, Kagere kwenye pesi kwa goalkeeper Nurdin Balora.
Ukiangalia alikuwa anaingia vizuri kabisa. Kagere alipopokea alikuwa na papara kuinamisha, aliinamisha zaidi kichwa, hakumtazama goalkeeper amekaa katika sehemu gani.
Manuel Okwi kamtangulizia tena Mo, anakwenda kupiga kona Simba. Haruna Niyonzima, kona ya tano akipiga Simba.
Bukaba cheza goalkeeper. Piga tena Bukaba na kwenda nje. Amekuwa na bahati hizo, moja alipaiza nje ili angalau kachachafya chachafya.
Kachachafya chafya, lakini alikuwa yeye sasa, na wakati huu alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Yeye alikuwa anatazama goli bora na ile kuliko ile ya kwanza, lakini bado ameonekana zaidi kuwaza upigaji wake. Ukiangalia jinsi alivyopiga, aliupiga zaidi kama anaokoa, si kama anahitaji kuipatia klabu yake bao la tatu katika dakika
Kahimba kutoka Tanga mpaka Musoma kuna umbali.
sana.
Lakini ndio hivyo maisha ya soka haya. Kuna mwamuzi unaashiria kwamba ni kona, wanapata kona ya kwanza hii.
Simba wakiwa na kona tano, Biashara dakika zote 67 wamecheza bila kupata kona, ndio kona yao ya kwanza hii.
Biashara anajaza ndani kwenye lango la timu ya Simba. Wao wenyewe wawili wameshindwa kuzungumza, wakasukumana kama wanakabana wao wenyewe. Haya, Derek Musa kaitumbukiza ndani kule. Mzamiru Yassin anaondosha. Geuka nayo Haruna Niyonzima. Sasa Haruna anaonywa na mwamuzi wakati bado yupo chini mchezaji Mpapi Nasibu,
Haikuwa nzuri, haikuwa nzuri na ilikuwa ni foul, na ukitazama haina utofauti mkubwa na ile aliyofanya ya kwanza kwa sababu mpira ulikuwa umeshamzidi, na anachofanya huku pale ni kwamba anakuwa salama zaidi, kwa sababu ukiangalia ana njano na wakati fulani hakuna haja ya kumrushia mwamuzi mkono na kabisa, ondoka kabisa bila shaka.
na ilikuwa ni foul. Ni kumhakikishia tu kwamba ana njano tayari, na tayari Okwi ndo kapteni, akikwambia ondoka unaondoka. Kadi nyekundu tena sasa imekuwa straight red card. Sasa bila shaka Haruna ataelewa kwa nini Okwi alikuwa anamuondosha asiendelee kujibizana na mwamuzi. Nadhani atakuwa amemuelewa kapteni wake alimaanisha nini,
Na hii ni kadi ya kujitakia wakati fulani, ile nidhamu ya mchezo baada ya kufanya rafu ambayo haikuwa nzuri, bila shaka alitanguliza kiatu kile baada ya ule mpira,
na ni dhahiri kwamba kilichompoza zaidi ni maneno yake.
maneno yake kabisa.
Ana mmoja wana mechi kule na Mbeya City pamoja na Tanzania Prisons tarehe 3 na tarehe 5. Kutanguliziwa kule Meddie Kagere. Kagere! Kagere we. Alikuwa anakwenda kupanda juu ya msimamo wa wafungaji.
Kukosa utulivu kwa Meddie Kagere, anacheza ule mpira kwa mguu wake wa kushoto ambao pia sio kawaida yake. Amekuwa akitumia mguu wa kulia, pengine inaweza kama imesababisha yeye kukosa nafasi, lakini ilikuwa ni nafasi ya yeye kupress tu na si zaidi ya kutumia nguvu kama ambavyo ametumia, na anaikosesha timu yake bao la tatu dakika hii.
Anaondolewa, ondoke pale Tariq Saif. Anaambia wacha waucheze. Simba amesusa kuufuata mpira. Kwasi wanatafuta chochote kitu, walau wako nyumbani wasiondoke vivi hivi. Derek Musa jaza ndani kule, katemewa mtu ile. Edwin Innocent anaingiziwa Kaimba kwenda nje, shuti ile la James Emmanuel Kahimba
Alitengenezewa nafasi nzuri, Kaimba alicheza shuti maridadi kwa kutafuta engo pale pale alipokuwa goalkeeper Dida, lakini sentimita chache pengine angeendelea kuinama zaidi
bado inazurura zurura eneo lile, nafasi nzuri kwa Biashara. Hey, hey. Biashara leo imedoda, wateja hakuna.
kabisa. Na ukitazama hakukuwepo na haja yoyote ya kutumia nguvu. Cross ilikuwa peke yake, pengine angetulia zaidi na kutengeneza nafasi. Amecheza ovyo kabisa, naweza ukasema, kwa sababu alikuwa peke yake, hakukuwepo na nafasi Yoyote ya kufanya jinsi ambavyo yeye amefanya kwa kutumia nguvu nyingi badala ya kutulia na kutengeneza nafasi kwa wachezaji wenzake
Mzamiru Yassin mwingine ndo kabisa anakwambia Mohamed. Patrick Aussems mipango yake mpaka sasa iko sawa sawa, kiweka uchebe sawa sawa ukae vizuri. Kati upande wa pili huku hali si hali. Derek Musa ambaye leo hii mipira mingi imeanzishwa kutoka kwake. Naam, dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma mkoani Mara. Simba wakiendelea kutakata na kuendelea kujikusanyia alama mchezo mmoja baada ya mwingine.
kabisa. Na hii sasa inawatengenezea nafasi ya kuendelea kukimbiza wenzake kule juu. Sasa Young African alama 8 sasa zimepungua, zimebaki na anazidi kusogea taratibu. Mechi yao ya 27 wanapata alama 3, magoli mawili. Mujarab kabisa wanamaliza safari ya kanda ya Ziwa wakipoteza mechi moja tu na kufanikiwa kupata alama katika michezo mingine. Walifungwa pale na Kagera, wakaja Mwanza wakapata matokeo dhidi ya Lions, baadaye wakapata matokeo dhidi ya KMC na leo wanakuja kupata matokeo dhidi ya Biashara ya mkoani Mara hapa. Bila shaka ni matokeo ambayo si mabaya kwao Simba na kuendelea kuwaweka katika nafasi nzuri ya kuwafukuzia Young African katika mbio zile za ubingwa
Dakika 90 zikimalizika kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa Musoma mkoani Mara, Simba wakiendelea kutakata na kuonyesha kwamba sasa wanarejea tena Dar es Salaam. Dakika 90 zikimalizika, mwenzangu alikuwa ni Juma Ayo, mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki under 20 ya kudumu. Biashara United 0, Simba Sports Club magoli 2.
Dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba na Biashara. Simba wamefanikiwa hii leo kuibuka na ushindi wa bao 2-0, bao zote zikiwa zimefungwa na nahodha John Raphael Bocco katika mchezo huu wa leo. Hapa niko na Bocco atueleze tu kile ambacho amekiona katika michezo hii minne ya kanda ya Ziwa waliocheza hii leo. Bocco, hongera kwa ushindi. Michezo minne ambayo mmecheza kanda ya Ziwa, mitatu mmeweza kushinda. Kipi hasa unaweza kukizungumzia katika mchezo huu wa leo ambao mwanzoni ulikuwa unaonekana kuwa mgumu zaidi kutokana na mazingira yalivyokuwa?
Kwanza nimshukuru Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu salama na tumeweza kupata pointi tatu muhimu. Niwapongeze wachezaji wenzangu kwa kuweza kujituma, kuweza kupambana ili kuweza kupata pointi tatu. Pia niwashukuru mashabiki wetu waliweza kujitokeza kwa wingi toka tufike, wametupokea vizuri mpaka leo wametusapoti katika mchezo na kuweza kufanikiwa kupata pointi tatu. Biashara walicheza vizuri haswa kipindi cha kwanza waliweza kumiliki mpira, walijaribu kutengeneza baadhi ya nafasi lakini hawakuweza kuzitumia, na sisi tuliweza kucheza kwa nguvu, tulitengeneza nafasi na Mungu alitusaidia tukapata magoli mawili kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tunaacha mchezo huu, tunaangalia mchezo unaokuja.
Kipindi cha pili mlirudi pressure ile mkiwa mmeipunguza. Ilikuwa ni mpango wa mwalimu baada ya kurejea mkiwa mnaongoza kwa bao 2, mrudi mtulize mchezo na kuweza kulinda magoli.
Hamna, tulikuja vizuri na hisi dakika za mwanzo tulikosa kama magoli mawili. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana kwa wachezaji na tunaangalia kwa mchezo unaokuja tena.
Shukrani sana John.
Poa.
Mwalimu, mwanzoni ulionekana timu yako kuanza kwa kasi, lakini kadri mchezo ulivyokuwa unaenda wanazidi kupunguza ile kasi waliokuwa. Tatizo lilikuwa nini?
Mimi nasema kwanza goli ambalo wametufunga Simba dakika za 20 iliwaondoa wachezaji wangu katika mchezo, kwa sababu ni kitu ambacho kilitokea bila kutarajia. John Bocco ametumia uwezo binafsi, lakini mimi nasema nilijaribu kuwaweka vizuri wachezaji wangu ili warudi katika mchezo. Simba alionekana ametawala zaidi katika eneo ya kiungo mpaka safu ya ushambuliaji. Simba alikuwa bora katika mchezo wa leo. Mimi nasema leo sikucheza katika kiwango kutokana na kwamba kiungo changu chote kilikuwa kimekufa katika mchezo wa leo.
Haupo vizuri katika msimamo wa ligi kuu, pengine matumaini ni yapi sasa katika kuhakikisha unatoka huko uliko?
Mimi na matumaini makubwa kwa sababu bado nina mechi yangu, mechi zilizobaki ni 6 na mechi 4. Baada ya hizo mechi 4 naenda kucheza mechi moja tena na Mbeya City. Naamini kama nitakaa vizuri na nitajipanga vizuri nitarekebisha haya makosa. Nafikiri bado na uhakika wa kufikisha pointi 47.
Katika mchezo. Kwa hiyo bado nina matumaini makubwa.
Asante. Ni kocha mkuu wa timu ya Biashara United Mara, msemaji wa Simba naye nitaongea naye kusa. Karibu Haji na hongera sana kwa mchezo wa leo.
Asante, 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 asante.
Mwanzoni ilionekana kama michezo ya kanda ya Ziwa inakuwa migumu sana kwa timu ya Simba, lakini imefanikiwa kushinda mitatu mpaka hivi sasa na kupoteza moja. Pengine nini ambacho unaweza kueleza wana Simba katika hili?
Tupo katika resi za ubingwa, tumebakiza mechi kadhaa na tunahitaji sasa hivi labda point 6 kukaa kwenye table, na hiyo ndio lengo. Kwa hiyo tumeona hapa kuna points zipo kwenye kanda ya Ziwa na michezo hii tumemaliza salama kwenye kanda ya Ziwa, tumepata points kadhaa. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni spirit, lakini kubwa ni hatukupata of course mapokezi ya Musoma kwa ujumla yalikuwa mazuri sana, lakini kulikuwa na rabsha rabsha za hapa na pale kabla kuelekea mchezo wenyewe, hasa jana jioni na leo, wanachama wetu na washabiki wetu kufanyiwa fujo na wachezaji wetu kughasiwa. Nadhani iliongeza hasira za wachezaji wetu, na ndio maana waliingia kwa nguvu sana na kuhakikisha kwamba wanamaliza mchezo hafu ya kwanza. Lakini so far Biashara ni timu nzuri na tunaombea kila la heri, waendelee kupambana ili wabaki ligi kuu next season.